Za Bwana kusudi lako juu ya maisha yangu mimi, timiza Bwana,
Timiza Bwana
kusudi lako juu ya maisha yangu mimi.
Salamu zangu za dhati zikukute popote ulipo mpenzi mtazamaji wa Mastaz TV. Bwana, sauti naisikia hapa ni ya NK Moyo wa Jembe, speed ya RPG. Hilo ni jina la kikazi, jina la kawaida kabisa, mimi utaweza kaniita tu Fleri, haina shida. Bwana, leo kwenye studio za Mastaz nipo na waimbaji wangu wawili hapa ambao naenda nao kupiga mastori. Bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Karibu. Bwana, kulia na kijana, kushoto na wa kike. Kwa hiyo ningependa tusikilizane leo kwa sababu hawa wawili naenda kupiga nao mastori, tujue kipi ni kipi na kipi ni kipi ambacho kipo kwenye vipaji vyao. Bwana, kwa majina unaitwa nani ili wapenzi watazamaji waweze kukufahamu?
Kwa majina naitwa Nishaka Deogratias. Yeah. Jina la kikazi naitwa Shakidrama.
Shakidrama. Ah, karibu.
Yeah, kwa majina naitwa Cynthia Nizigimana, jina la kazi Cynthia.
Yeah. Wewe hujaweka ka drama alikoweka huyu jamaa?
Hapana.
Ila unakapenda ka drama. Au ndio ile unamheshimu?
Yeah, ndio hivyo.
Bwana, leo naenda kupiga story na Shakidrama pamoja na Cynthia. Tunataka tujue kipi na kipi na kipi ndo kipi ambacho kipo kwenye hizi vipaji vya majamaa. Bwana, karibuni sana, mjisikie kama mpo nyumbani, si kweli? Bwana, nimekuja studio mkiwa wawili. Kuna kitu kimoja hapa nataka tukielewe kabla ya kwenda sehemu nyingine yoyote. Nyie ni kundi, ni mke na mume, ni wachumba au kuna kitu kingine ambacho kimewakutanisha?
Yeah, naweza nikasema hivi, sio kundi, sio uchumba, ni kazi ya Mungu tu imetukutanisha.
Kazi ya Mungu ndio imewakutanisha?
Ndio.
Cynthia, una support au una lingine la kusema au jamaa katudanganya?
Kazi ya Mungu tu, hamna kingine.
Hamna kingine, ni kazi ya Mungu. Bwana, karibuni sana na kazi ya Mungu imewaleta hapa ili na sisi tuweze kufanya hii kazi ya Mungu na wengine kule nje waweze kuifahamu, si kweli? Bwana, kabla ya yote nataka nijue kwanza nyie vipaji vyenu mlianza lini?
Kusema kwamba kipaji changu nimezaliwa nacho, unaona? Sasa kimeanza kujionyesha jinsi nilivyo na kuwa na kipaji kiko kinakuja hivyo hivyo. Basi nikajikuta nimeingia kwenye kipaji changu kabisa. Ndio.
Cynthia, lini umeanza kujihisi kabisa mimi hapa ni mwimbaji?
Ni muda sana. Yeah.
Unajua kuna vitu ambavyo kipindi tupo wadogo, kwa mfano kama mimi, kipindi bado nina miaka kama 8 hivi 7, nilikuwa ni mtu ambaye anapenda movie. Kwa hiyo moyoni mwangu mimi nilikuwa najisikia kabisa mimi hapa nikikuwa nakuwa G3 au Rambo. Lakini kuna kitu ambacho kimenisababisha mpaka mimi leo ninashika mic na kuwa mtangazaji. Mambo ya movie nimeacha. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na sababu ambaye inamfanya bana, mimi hapa mimi natakiwa niwe mwimbaji. Inaweza ikawa labda umezaliwa kwenye familia ambao ni warokole, wanakupeleka kanisani, umekaa sana kanisani, umeamua ujiunge na kwaya, nini mambo kama hayo. Hivi nyinyi kitu ambacho kimewafanya kabisa muwe waimbaji wa nyimbo za Injili ni kitu gani?
Siwezi nikaongelea vingine, niseme tu nilijisikia na nikajikuta ikawa hivyo kwenye uimbaji.
Senti, au unaona jibu lingine tofauti na wao, labda mama alikwambia usipokuwa mwimbaji usirudi hapa kwangu au?
Hapana, nilijikuta tu napenda kuimba. Nikapenda tu nikafanya kazi ya uimbaji.
Kwa hiyo nyinyi mlipenda mkajikuta. Si kweli?
Ndio.
Si kweli?
Ndio hivyo.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mastaz, umesikia walipenda wakajikuta. Na mimi nilipenda kuwa Rambo lakini nimekuwa mtangazaji. Haya bwana, asante. Sawa, nyie ni waimbaji wa nyimbo za Injili, leo tunaweza kusema gospel songs, si kweli?
Kabisa.
Si kweli Cynthia?
Yeah.
Sasa hizo nyimbo Kuna changamoto zake pia, kuna maneno mengi ambayo yanazungumzika ya kwamba ukiwa ni mwimbaji wa gospel hawakusapoti. Nitaanza na dadangu hapa. Kuna wengine wanataka wawe kama akina Nandy, wao wanavaa visketi vya humu ndo wanapata training. Kwa hiyo kitu hukuwahi kufikiria kabisa?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Wewe unafikiria kuwa
Kuwa tu mwimbaji ya
wa nyimbo za
gospel.
Aha. Kuhusu kipato, labda kuhusu kuwa mtu mkubwa, hiyo unaizungumziaje? Kwa sababu wengi nadhani ya kwamba wanahisi hivyo ya kwamba ukiwa ni mwimbaji wa nyimbo za gospel basi kupata ile promo ambayo labda kuwa mtu mkubwa sana, kupata kipato kikubwa inakuwa ni ngumu. Wewe unaizungumziaje?
Cha kwanza mimi namwamini Mungu tu. So kusema eti nikimbilie nyimbo za kiduni ili nitoboe, hapana, na hizi tu za gospel nitatoboa kama Mungu amepanga.
Yote ni mpango ya Mungu. Nitageukia kwa Shakidrama. Bwana Shaki, wewe hautaki kuwa kama Mount Platnumz au unaonaje issue ya kuwa mwimbaji wa zile nyimbo za kundi?
Ya, naweza nikasema jibu alishatoa. Hakuna jinsi ya kujielezea, ashasema. Ni hivyo hivyo.
Kwamba yote ni mipango ya Mungu.
Ndio.
Ese. Ni sawa na ni vizuri. Mmeniambia kwamba nyie sio kundi, sio couple, wala sio labda tuseme ni mume na mke, labda tuseme eti ni wachumba. Ni kazi ambayo imewakutanisha, si kweli?
Ndio.
Hiyo kazi ni kazi ipi?
Ni kazi ya nyimbo za Injili. Ndio.
Shaki na Sentia, kipi ambacho labda tuseme kitu ambacho kimewamotivate kusema kwamba mimi Sentia naweza nikawezana naye kwenye hii kazi ya Bwana? Ukamwona kabisa huyu mimi nikiimba naye wimbo tutawezana.
Hivyo basi naweza nikasema kuna siku moja kuna wimbo ambayo niliotoa unaitwa Ubuzima. Kwa hivyo basi hiyo siku nimepewa kama ofa. Sasa mtu ambaye nilikuwa nimepanga hakupatikana.
Mtu ambaye umepanga kuimba naye huo wimbo.
Hakupatikana. Sasa hivyo nikafikiria, nikasema ngoja nitafute, alikuwa bado ni mwanafunzi, nikasema ngoja nitafute kwenye wanafunzi niangalie nitapata nani. Sasa Mungu akabless hivyo, nikapata yeye akanisaidia, nikajisikia hivyo sasa na zingine nimshirikishe.
Mkaamua kushirikiana mpaka kwenye nyimbo zingine.
Ndio.
Sentia, ni kitu gani ambacho kipendi kutoka kwa Shaki?
Ambacho sikipendi?
Na labda ni mkorofi mkorofi, ni mtu mwenye vurugu.
Hapana, ni mpole tu.
Oh, nyinyi mmeendana.
Kiaje yani?
Yaani inamaanisha naposema usinielewe vibaya kwenye mahusiano, yaani kwenye hizi nyimbo mnazoziimba, ninachomaanisha kwenye nyimbo mnazoziimba mmeendana kabisa. Unaona huyu Shaki hata tukiwa studio hanivurugi. Tunaweza tukaimba wimbo ambao tumetengeneza message ya kuwaokoa watu na watu wakaokoka.
Yeah, tunaendana.
Ni kitu gani ambacho kipendi kutoka kwake?
Vyote napenda kwa sababu sio mkorofi, yupo sawa tu.
Shaki, ni kitu gani ambacho kipendi kutoka kwa Senti?
Hapo sasa.
Kwani tu wa kweli tupo tunapiga story, si kweli? Kitu ambacho kipendi kutoka kwa Sentia. Sentia akasema kwamba wewe anakukubali, sio mkorofi umkorofishi. Lakini hata vikombe waga vinagombana, si kweli? Kwa hiyo nataka kujua kitu gani ambacho labda ana tabia ambacho kipendi.
Sijaona, ndio maana siwezi nikasema kabisa.
Nyimbo yenu ya mwisho mmeitoa inaitwaje?
Inaitwa Timiza Bwana.
Timiza Ni wimbo ambao umeshirikiana na Sentia.
Ndio.
Huo wimbo mmeenda studio kabisa?
Ndio kabisa.
Sasa swala la kwenda studio linakuweje kuhusu, kwa sababu studio inaomba pesa, inaomba labda vitu vingine. Nyie mna kazi yote ambayo mnaifanya ambayo inawasupport kupata hiyo pesa kwenda studio au?
Sema tu ukipenda kitu unaangalia jinsi ya kunania kutafuta na ukifikia hicho kitu. Ndio maana mtu anajikuta tu amefanya kazi hata iwe ngumu hata iwe ndogo ili imfikishe kwenye malengo. Sema hivyo.
Yeah. Sentia na Imani, wewe ni mwanafunzi.
Yeah.
Hela ya kwenda studio unatoa wapi?
Napata tu, si nina wazazi.
Ah, una wazazi.
Yeah.
Kwa hiyo kiufupi wazazi wanasupport unachokifanya.
Yeah, wananisupport.
Wanakukubali.
Yeah.
Sio kama wale wazazi wanakuambia unaenda kwenye mastudio badala uende shuleni.
Hapana.
Ah, Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina. Shakidrama.
Naam.
Kipindi mnaenda studio waga mnachanga ya kwamba Cynthia leta hii na mimi nilete hii, twende tukatoe wimbo. Sawa. Au kwa sababu wewe ni kidume unasema Cynthia mama kakupa. Hapana. Haya, kama hajakupa acha mimi nichukue ya kwangu twende.
Hivyo basi kwa sababu sisi sote tunafanya kazi, hivyo basi tunachanga kidogo chake kidogo changu. Ndio.
Sasa kabla ya kwenda kwenye pointi nyingine ambayo nitaenda kuwauliza, ningelipenda mniimbie kwanza kidogo wimbo wenu ambao mmeenda studio mara ya mwisho, tuweze kusikia kidogo hapa na mimi ni enjoy, maana mimi mwenyewe kwenye masuala ya Mungu bana, mimi mwenyewe ni mlokole kabisa. Kwa hiyo naposikia tu vinyimbo fulani hivi mimi mwenyewe waga najazwa. Nyinyi wenyewe mtashangaa hapa mkiimba, mtajazwa.
Amen.
Haya, twende ili wapenzi watazamaji wa Mastaz waweze kusikia watu wetu ambao tunao leo kwenye studio wana uwezo kiasi gani. Karibu.
Timiza Bwana kusudi lako juu ya maisha yangu mimi. Timiza Bwana, timiza Bwana kusudi lako juu ya maisha yangu mimi.
Timiza Bwana kusudi lako juu ya maisha yangu mimi.
Timiza Bwana,
Timiza Bwana kusudi lako juu ya maisha yangu mimi.
kusudi lako juu ya maisha yangu mimi. Najitoa kwako Bwana, najitoa kwako Bwana, nifinyange niwe wako, niwe wako, niwe wako Bwana.
Najitoa kwako Bwana, nifinyange niwe wako, niwe wako, niwe wako Bwana.
Hey, hey. Najitoa kwako Bwana, kama dhabihu njema kwako, nifinyange niwe wako Bwana.
Najitoa kwako Bwana, kama dhabihu njema kwako, nifinyange niwe wako Bwana.
Najitoa, come on, najitoa
Najitoa kwako Bwana, nifinyange niwe wako, niwe wako, niwe wako Bwana.
nifinyange niwe wako, niwe wako, niwe wako Bwana. Thank you.
Bwana, asanteni sana Shaki na Cynthia. Mungu awabariki. Bwana, wapenzi watazamaji wa Mastaz TV, kipaji kipo au hakipo? Acha wivu, watu wanavijua bwana. I say. Bwana, namna mlivyoimba inaonekana kabisa nyinyi ni wataalamu. Kuna sehemu yoyote ambayo waga mnajifunzia haya mambo, labda kama shule au labda kama kundi fulani?
Yeah, ipo, naweza nikasema kuna shule inaitwa BSS, ndio hiyo tukuza. Kwa hivyo basi ukitoka kwenye BSS unakuwa huru, unaenda kwenye Christian Ambassador Team ambayo inasemeka yani ni wazazi wetu. Tumejifunzia BSS, tunaendeleza kwenye Christian Ambassador Team.
Kwa hiyo hiyo BSS ni shule
Yeah, ni shule.
na umejifunza huko au ni Shaki mwenyewe?
Mimi mwenyewe nilijifunza.
Kwa hiyo nyinyi wote wawili mmejifunza kwenye BSS.
Ndio.
I see. Yaani BSS ndio amewatoa?
Yeah.
Sio BSS ile ambayo tunaijua, ni nyingine.
Hapana, sio hii ya Bongo.
Kirefu chake.
Ni Best Singing School.
Best Singing School.
Yeah.
Alafu na nyinyi mnaimba kibesti kweli. Sasa wataona kama vile wapenzi watazamaji nimekupendelea sana afu dadangu namtenga si kweli. Cynthia, nikuulize kwa mfano kama mtoto wa kike na huyu jamani, changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kipindi mnafanya mazoezi yenu, kuandaa nyimbo na vitu kama hivyo?
Changamoto zipo haswa kwa watu wanaotuona tukiwa wawili tunafanya mazoezi. Yeah. Wanaongea tu eti sio vizuri mtoto wa kike na wa kiume kufanya mazoezi pamoja mkiwa wawili. Lakini mi nachukulia poa tu kwa sababu mi najua ni kazi ya Mungu na hakuna kingine. Yeah, changamoto ndo hizo.
Ni maneno yapi ambayo kupendi kuyasikia Shaki akiyazungumza?
Maneno ambayo sipendi kusikia akiongea. Hakuna.
Kwa hiyo kila neno analosema Shaki una appreciate. Unakubaliana nalo?
Yeah, haongei mambo ambayo yeah, anaongea tu ya kuendana na
Yaani yale ambayo unayaelewa.
yeah.
Shaki, swali.
Ndio.
Ni maneno yapi ambayo huyapendi kuyasikia watu wakiwa wanawazungumza kati yako na Cynthia? Kwa mfano umepita mtaani unasikia wanasema kale ka jamaa ni 1 2 3. Ni maneno yapi ambayo hupendi kuyasikia?
Ya, naweza nikasema hivi, kuna maneno mtu hapendi, unakuta akipita wanamuongelea yule jamaa na fulani hivi, ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Labda wanashakia.
Kuna kitu kinaendea kati yao, kumbe hawafahamu yani, kumbe ni kazi ya Mungu tu ambayo tunaitengeneza. Kwa hivyo basi ndo sipendi nikipita wewe unaniongelea vibaya. We sema tu nikusikie, nikueleze ni hivi ni hivi. Kama utanielewa iwe sawa, kama utanielewa good, vyote ni sawa.
Ya, ni kweli. Ningependa niwaulize swali lingine. Aidha niwaombe kitu. Mnaweza mkawaambia nini watu ambao labda wakiona mtoto wa kiume na mtoto wa kike wametengeneza grupu, wanaamua tu kuwa wanamtumikia Mungu, wanaanza kusema yale maneno? Nitaanza na dadangu hapa Sencha.
Mi cha kuambia wasio wanaongea ongea tu, waulize ili wafahamu. Yeah, ndio.
Shaki,
Nimeona tu ameongea point kabisa.
wewe unauliza kabla ya
Ndio, siwezi nikampinga.
Ya, mpenzi mtazamaji wa Mastaz na Imani, umesikia vipaji vipo. Na hawa wamesema ya kwamba sio vema kuwaona binti na kijana wametengeneza zao grupu, wanataka kuwa wanatoa nyimbo, wanawaimbia ili muokoke, nyie mnaanza kuwajaji. Sio poa. Shaki, haoni changamoto yoyote ambayo inaweza ikaja kwa baadaye kati yako wewe na Sencha?
Changamoto hazikosi, sema tu
Labda katokea umeanza kumpenda penda labda. Lakini ni sio kwamba hiyo inatokea, sote ni binadamu. Unaweza kufika stage kutokana umefanya naye kazi nyingi ukajikuta labda hutaki kumpoteza, vitu kama hivyo.
changamoto kama hizo zipo sana.
Lakini utanielewa kidogo, sijamaanisha labda kwenda kwenye mahusiano. Hapana, labda kwa mfano amekuja mtu mwingine anataka amchukue akafanya naye nyimbo, sijui vitu kama hivyo.
Vyote ni maongezi kwa sababu hii nani kazi tulishaanza tukiwa wawili. Sasa hivyo kujulishana inaweza ikapendeza sana, kunijulisha afu tunaachana kwa amani, ikawa nzuri kabisa.
Cynthia, alichokisema ni sahihi au
Ni hivyo.
utamwambia bwana mimi naenda?
Yeah, kama nimeamua kwenda nitamwambia.
Lakini kwa sasa hivi tutegemea kwamba mpo pamoja na tutakuwa tunapata hizo nyimbo.
Yeah.
Asanteni sana. Ningeomba mwambie neno moja wapenzi watazamaji, labda kama support na vitu vingine.
Hivyo hiyo ndo pointi. Naweza nikasema watu ambayo wapo wanatuangalia kwa sasa niwape karibu, kwa sababu kwa hivi ambavyo tupo wawili hatuna manager, ndio tupo hivyo hivyo tunajisaidia, kwa sababu ni huduma ambayo tunayopenda sana, afu ndo tunapiga huku na huku ili tujisaidie. Naweza nikaambia yule mtu ambaye ana moyo wa kusaidia, tupo free, tupo huru, tupo hivyo hivyo kama tumetengwa fulani, kwa sababu wengine wana manager wana nini, wanawasaidia sana. Hivyo basi sisi kama tumetengwa vile, lakini hatujakata moto moyo, ndo ninasema hivi, kama kuna mtu karibu kabisa, je, atusaidie, tusaidiane, nadhani tutafika mbali kabisa. Na naliamini hilo.
Ni kweli kila kitu kwenye imani.
Ndio.
Na ningemwomba na dadangu Cynthia aseme, watu wengine labda wanaweza wasisikilize sauti yao kwa sababu ni ya kiume. Acha tuombe na sauti ya kike iweze kusema chochote. Yeah.
Yeah, mi cha kumalizia tu ni washukuru watu ambao wametufuatilia. Yeah, na waendelee kutusapoti. Yeah. Mengine Mungu atubariki sote. Yeah.
Asante Shaki, niseme ya kwamba Huo wimbo watu wakitaka kwenda kuangalia wanaweza kaukuta kwenye channel ipi, labda kwenye platform ipi?
Channel ni Shakidrama Timiza Bwana, ndo inapanda YouTube.
YouTube.
Ukienda TikTok unaandika Shakidrama, ukienda Facebook unaandika Shakidrama. Bwana, vyote vipo kabisa.
Mbona sijasikia senti ya au nisiwaingilie. Bwana wapenzi watazamaji wa Mastaz TV, nitaka nijichanganye niwaingilie watu ila siwezi nikawaingilia. Kama nilivyosema mwanzoni, Mastaz TV ulipo na sisi tupo. Tutakosa cha kukupa lakini hatutakosa habari. Bwana, hawa hapa ni waimbaji ambao na mimi ningependa niwasaidie kidogo kuwaombea support. Shaki akasema ya kwamba ana channel yake YouTube ambayo inaitwa Shakidrama. Ukitaka hata huo wimbo watimiza Bwana utaukuta kule. Basi nikombe, kama umekubali kipaji chao, katusaidie subscribers, share, comments na vitu vingine. Support yako inatosha. Umjulishe ndugu yako na ndugu yake ajulishe ndugu yake na ndugu yake ajulishe ndugu yake, ndugu yake anijulishe mimi ndugu yake, ili tuweze kusupporti hawa ndugu zetu. Bwana, niwaombe neno moja kwa ajili ya mashabiki ili tuweze kufunga kipindi.
Acha niseme bye bye.
Sentia.
Bye.
Bwana, mimi ngoja niwaambie bye. Como estás, amigo?